Woyo woyo woyo, asema woyo woyo woyo, woyo woyo woyo, mama tali tali la bompola, tali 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 la bompola, tali gigigi tali la bompola, tali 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 la bo. Kweli CCM chama tawala, mama CCM chama tawala, ndo chama chetu wa Tanzania, wote tunajivunia. Mama CCM chama tawala, CCM chama tawala, ndo chama chetu wa Tanzania, wote tunajivunia.
Katika uchaguzi huu, uchaguzi ambao serikali ipo tayari madarakani, ukimchagua mgombea wa CUF maana yake ni kwamba umemchagua Profesa Lipumba. CCM oye! Ukimchagua mgombea wa Chadema maana yake umemchagua Mbowe. CCM oye! Ukimchagua mgombea wa CCM Mtulia, maana yake umemchagua nani? Rais Magufuli. CCM oye! Magufuli oye!
Na kinachotuvutia, naomba niwaambie ukweli, kilichobaki kwa wenzangu ni ubishi. Niliwaambia sisi timu ambayo nilikuwa nimesajiliwa, kila mmoja ni superstar, refa ni superstar, kocha ni superstar, linesman ni superstar. Hiyo ni timu. Nikawaambia mimi naenda kupanda Bombardier kwenye timu ambayo ina kocha. Nikisema kocha kila mmoja anafahamu. Kocha si mwingine ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mimi nimehudhuria ziara zake zote kuanzia Pugu wakati anazindua reli. Nimeenda kwenye kuzindua mwendo kasi. Nimeenda pale chuo kikuu. Nimeenda pale Ubungo. Ziara zote nimeenda. Baadaye Mungu akanifungua akasema, unapoteza muda, hiyo timu sio timu. Wenzangu alitangulia kupanda Bombardier Mtulia. Tulikuwa kwenye ziara pale wakati tunazindua ujenzi wa magorofa, na mimi nilikuwa nimemshika shati na mimi nikadumbukia ndani. Sole, Kiswahili changu sio kizuri sana. Sisi tunaamini katika kazi kama anavyoamini dokta.
Namshukuru sana Mtulia kwa ubinadamu alioonyesha na hekima kubwa aliyokuwa nayo. Akafikiria, mie hivi ndo kwanza mwaka wa kwanza balaa ndio hili, na nina miaka 5 ya kuongoza hapa. Kwa kazi hii naifanyaje? Na mimi nishawaahidi maendeleo na kuondoa kero za wananchi wa Kinondoni, na asilimia kubwa ya wakazi wa eneo hili ni jamaa zake. Maana Mdenge yule huko Ndenge hawapo. CCM oye! Kwa hiyo akachukua uamuzi wa busara. Kumbe inawezekana. Serikali hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Mie mbunge wa upinzani nimetengeneza ukuta mkubwa sana, kwa sababu akiwa na tatizo kama lile hawezi kumpigia rais, hawezi kumuuliza waziri mkuu wala kwenda kwa mawaziri, kwa sababu baina yao wameweka nini? Ukuta. Kazi yao kubwa upinzani ilikuwa ni kutukana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yao kubwa bungeni mlikuwa mnawaona mara miplasta mdomoni mwa. Kazi yao kubwa ilikuwa kususia vikao, tena vingine ilikuwa ni kupitisha bajeti, wanatoka nje. Hivi maendeleo yatapatikana kwa namna hiyo? Kwa hiyo Mtulia alichofanya akaona kwa huku nitawatesa wananchi wangu. Tena hii nawaambia ndugu zangu wote wa upinzani, kama kweli mlimpigia kura kwa ajili ya kutaka maendeleo yenu, basi na hakika hivi sasa mtampigia tena kura, kwa sababu ni kweli anataka maendeleo ya kweli kwa wananchi wetu. Kwa hiyo alivyorudi CCM hakuambiwa atakuwa tena ubunge aje agombee. Alichotaka ni kadi ya CCM, uchaguzi ufanyike, ashinde mbunge wa CCM ili mambo Kinondoni yaende. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kikatumia busara, na ili tunaipongeza kamati kuu pamoja na rais wetu. Karudishwa Mtulia kuja kugombea jimbo la Kinondoni. Tutakapomchagua Mtulia, tumejenga daraja, sio ukuta tena.
Shida zetu zote Mtulia anapiga simu kwa rais, waziri mkuu ama kwa mawaziri wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio wanaoongoza ilani ya uchaguzi ya chama chetu.
Mimi nimekaa nimejiuliza, CCM itumie mapesa na mamilioni kumnunua Mtulia ili ipate nini? Kwa sababu kazi ya mbunge, ukiondoa kuwawakilisha wananchi bungeni, ni kwenda kutengeneza sheria mbalimbali. Chama cha Mapinduzi kina wabunge zaidi ya 70%. Sasa leo ingepoteza wabunge 10, bado CCM ina uwezo wa kubadilisha sheria au kutunga sheria mpya ndani ya bunge. Sasa utumie mamilioni kumnunua mtu kwa faida ipi? Kwa hiyo si jambo ambalo linaingia akilini. Ninachoamini mimi ndio ambao amesema kakaangu Idi Hassan, amesema Tarimo. Hili jambo ndugu zangu, tuweke wana CCM pembeni, tuweke Uchadema pembeni, tuweke Ukafu pembeni, tutazame mustakabali wa maendeleo ya wananchi wa Kinondoni. Katika lugha nyepesi kabisa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa wewe mwenzangu uko chama pinzani, kwa mfano, ilani inayotekelezwa, mawaziri walio madarakani, rais wa nchi yetu unatoka na chama gani? Sasa unawezaje kuleta maendeleo ukiwa upande wa pili? Ndio tabu hiyo. Ndicho ninachowaomba ndugu zangu, kwa kuwa Mtulia alifanya miaka miwili, amebakiza miaka mitatu, anayo dhamira njema ya kuungana na Chama cha Mapinduzi kuleta maendeleo. Hebu tumpe hii miaka mitatu iliyobaki.
Kiasi ya wiki tatu hivi tunaenda katika uchaguzi mdogo, uchaguzi ambao tunataka kujaza nafasi ya mbunge wa Kinondoni, na tusichukulie neno uchaguzi mdogo likaonekana kwamba ni uchaguzi ambao thamani yake umeshuka. Hapana. Kuanzia kwenye udiwani tunaiona sasa hivi, tunaona uchungu wa kukosa diwani wa CCM hapa. Na hayo hayo yalikuwa kwa upande wa mbunge. CCM, mimi mwenzenu nimepata nafasi ya kuhudumu hapa kama diwani kwa vipindi viwili, 2005 na hatimaye 2010 mkanichagua mpaka 2015. Kwa nguvu ya CCM, mwaka wangu wa kwanza ndani ya miezi miwili kulikuwa na kero kubwa sana ya daraja la wapita kwa miguu kuunganisha Hananasifu pamoja na Magomeni. Wakati ule meya wetu akiwa Shehe Londa pale. Ndani ya kipindi kifupi tayari tukapata daraja. Hananasifu ilikuwa ni kijiji. Hapa tulipo ilikuwa ni maeneo ambayo yanaonekana squatters kama ilivyo, lakini ni kata ya kwanza Tanzania kuondoa kero ya squatters. Maeneo haya yamepimwa na kila mwenye nyumba hapa ana hati yake. Nilifanya mimi katika kipindi changu kama kiongozi.
Lakini akina mama muna ushawishi mkubwa kwa waume zenu, kwa mawifi zenu, kwa wadogo zenu. Tafuta watu watatu, wewe wanne. Siku ya kupiga kura tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwaka wa ngapi? Mje mpe Mtulia kura zote za ndio. Akina mama oye! Akina baba, sio kwamba nyie hamteseki, nyie mnahangaishwa na matusi huko mitaani. Hebu ondokeni na hiyo adha, mpeni kijana mwenzenu, mtoto wenu kura zote tarehe 17 mwezi wa pili. CCM oye! Naomba sasa mlete Mtulia hapa tumuone. Kijana Mtulia ametulia vizuri, kijana ametulia. Tunataka aje wamuone, azungumze, mwisho apate kura. Akina mama vigelegele, vigelegele kwa Mtulia, kwa mtoto wetu. Karibu ndugu wangu, karibu.
Kura Mtulia anatosha, hatoshi? Anatosha, hatoshi?
Namshukuru yule mzee, hakunisema vibaya, akasema kweli kama mzee Karume kajenga na mimi nitajenga hapa, na nitakazojenga mimi watakaa wananchi wanyonge. Sasa ile ahadi anaenda kuikumbusha nani? Kwa huu upande huu ukizungumza na mkubwa tu unaambiwa wewe msaliti, unaundiwa vikao, nitaweza? Huu upande wa kutuambia tufunge mapalasa kwenye macho, nitaweza? Pale bungeni pale, upande ule wa pili ndo kwenye serikali, waziri mkuu ndo msimamizi wa serikali. Hao bwana, ukivuka ukaenda kwa waziri mkuu tu watu wananuna, wanakujadili tena, wanakwenda mbali kabisa. Hata ukihudhuria futari ya spika nayo kesi. Sasa kwa mtindo huu wa kukatazana, kuzungumza na mawaziri, kuzungumza na waziri mkuu, kuzungumza na rais, kushiriki ufunguzi wa shughuli mbalimbali, haya matatizo ya watu wetu tutayasemaje? Na ndio maana nawaambieni, nilipokuwa mbunge sikuwa na namba ya rais, lakini leo mgombea namba ya rais mimi ninayo. CCM oye! Wana ananasifu, chagueni mbunge mkistarehe. Tatizo likitokea usiku nipigeni, nampigia mzee. Na nawaambia mkichagua mpinzani kipindi hiki itakuwa ni sawa na kujenga ukuta. Wanananasifu kwao na mheshimiwa rais mtekelezaji wa ajenda kwake. Wengine wanashangaa, Mtulia namba ya rais ya nini? Wewe si ungeenda bungeni, buji bajeti inapita bungeni. Aliyekuambia bajeti inatekelezwa 100% nani? Hivi ile bajeti ikipitishwa si ndio vipaumbele? Mimi niko mjini hapa nisubirie bajeti. Kwani yale majengo ya Magomeni yamejengwa kwa bajeti? Yale majengo ya chuo kikuu pale yamejengwa kwa bajeti? Mnatuona sie wajinga eh? Sie tuko mjini hapa bwana. Chagua Mtulia akashekiendi na mzee apeleke matatizo yenu. CCM oye! Ndio faida ya kukaa mjini. Sasa wewe unakaa mjini, mbunge wako atakwenda kwa rais anaogopa. Kazi yake kumtukana tu.